Yaani niko poa.
Silvia, vipi? Mambo fresh baba.
Fresh fresh. Mambo poa.
Mimi nataka nianze kwa upande mwingine, nianze upande wa mwenyeji wa shughuli kabisa.
Ya, bwana harusi.
Viingilio wamesema vikubwa sana.
Ndio.
Umeangalia show ya dakika 90.
Ndio.
Imekuridhisha?
Kuhusu show nimelizika. Kuhusu show nimelizika. Kuhusu show Yanga sifa kwao. Kwa uongozi mpaka wachezaji mpaka sisi mashabiki, kuhusu show tumelizika.
Kabisa. Huduma ya Skudu, Maxi na wengine.
Skudu ni mchezaji ambaye kama vile nisikilize nikwambie, Skudu kama mchezaji ambaye ana matairi katika miguu yake.
Ile 40 yako imeenda pazuri.
Kwa sababu yani huwezi kumuelewa kwamba anakwenda kushoto anakwenda kulia, anaanguka na anatembea. Huyo ndio Skudu B. Yani kwamba simuelewi yule ndio Skudu. Yani simuelewelewi, yani kama wamtengezee fulana nimnunulie mwanangu anavaa hapa namvaa Skudu.
Ronaldinho nini huyo tena?
Yani sijui yukoje Skudu. Lakini kwa hilo Yanga mimi hapana, huwezi kufanisha Chama na Skudu.
Kama Chama vile.
Sasa unaleta matembele na minyama nyama. Umeona?
Kuna Chama ngapi?
Sama Skudu umemwona miguu yake nimekwambia kama matairi. Skudu yuko peke yake kama Gaucho. Ronaldinho ndo Skudu.
Sawa, jezi umechukua.
Sasa hii nini?
Uzi huku wa mama.
Wa mama. Si nimemnunulia si.
Ah, umenunulia. Umeipenda hii? Na mkaipiga mabango.
Azam FC. Ni jezi nzuri kusema kweli.
Jezi. Umesemaje?
Azam FC ni timu nzuri, imesajili vizuri.
Azam FC
Kivipi? Kwanza muulize kivipi? Ndio nataka nimuulize kivipi?
Azam FC. Azam FC.
Kaja Sunderland.
Sikopi.
Hii ni Sunderland.
Sikiliza.
Huyu ni nani?
Nisikilize nikwambie.
Ni Simba.
Ah, sasa Usimba si Simba wa beti kwenye beti.
Umeona eh? Simba beti vipi? Acha mambo yako.
Yaani ukizungumzia neno Simba au Simba.
Huyu anaongea nini bwana?
Bwana sawa sawa.
Hebu nioje bwana aliojili leo ndani bwana. Mbona uwanja hujajaa vipi wananchi? Mnafeli wapi?
Tuambie.
Wanafeli nini? Ah, anajifanya na pesa. Uwanja huko mweupe. Kitu gani? Mbona mnawaangusha mashabiki wenu viongozi jamani?
Walikosea wapi sasa Marcel?
Wamekosea kiukweli.
Wachana sasa waambie.
Yaani mimi kiukweli mmekosea. Ndio maana mnaambiwa kwamba mnataka hela nyingi ili muende mkaweke dau mumlete sijui Fiston Mayele, sababu sijajua mpaka sasa hivi Fiston Mayele kama kaachwa au vipi,
Tuchane, tupasue. Tupasue. Tupasue.
Hajatambulishwa.
hajatambulishwa. Ndio hela iliyokusanywa hapa ndio inaenda kuongezewa kule
Tupasue.
Wewe unatupa exclusive kumbe.
ili sasa Mayele arudi. Haijawahi kutokea wewe VIP 40,000 wapi? Ukiangalia mashabiki sisi tuna hali ya chini. Mwingine unakuta ana shilingi 10,000. 10,000 hiyo anataka aingie, 2,000 ale chipsi kavu, buku anunue maji na inayobaki afanye nauli. Matokeo yake kiingilio 10,000 watu wameshindwa. Hivi leo siku ya sherehe kama leo, uwanja unakuwa mweupe kama hivi.
Leo siku ya kazi Silvia, leo Jumamosi.
Hata Jumamosi leo siku ya kazi, nani kasema leo siku ya kazi?
Leo Jumamosi watu wameamkia.
Sasa nataka niwaambiaje, njooni tarehe 6, uwanja saa 6 umefungwa, mageti yamefungwa.
Saa 6. Mtafanya bure au?
Yaani sio bure. Sisi hata kama tukiingia kwa shilingi 5,000 3,000. Yaani mimi naambiaje, Simba, viongozi wa Simba wanatujali sisi mashabiki. Na ndio maana viingilio vyetu hatunaga mbambamba. Sisi tunapenda burudani.
Sema nini wa Silvia? Sema yule Skudu utakuwa moto hadi usiku.
Skudu siwezi kumuota kwa sababu Skudu kama Chama tu.
Hebu nisikize wewe. Nisikize mke wangu. Nisikize mke wangu. Mimi ndio mume wa huyu mke. Haya, mimi nasema.
Skudu kama Chama anasema. Skudu kama Chama vile.
Kama Chama tu.
Nisikize nikwambie.
Huyo Skudu nini wewe?
Yaani huwezi kumfananisha mtume na shehe wa Mtongani.
Nakwambiaje? Huyo Skudu, huyo Skudu, nikwambiaje huyo Skudu anaomsifia, nikupe siri kati ya Skudu na Molson.
Hujapiga makofi hata Skudu.
Molson amsikii. Molson yuko vizuri.
Anasema Skudu ndo mwalimu wake sasa.
Mwalimu wake vipi?
Ndo lecture.
Kupigana picha ndo walimu wala sio walimu.
Pass Max.
Sikia nikwambie, yani hawa mimi ni
Mbappe wa Kongo yule, umeona?
Mbappe wa Kongo.
Amevaa jezi namba 7 yule.
sikia nikwambie, yani nilikuwa naomba dua usiku kucha.
Kwamba
Yule Nabi anaojiita Profesa Nabi, ipo siku ataondoka.
Ah, kwa umefurahi.
Yani roho yangu imelizika.
Kaja sasa.
nisikize kitu. Nisikize kitu. Nakwambia ni kitu, nisikilize nakwambie. Alikufa Nabii Adam, Ayubu, sijui nani, Isa, kaja Muhammad, au sio? Kwa hiyo mtu kuondoka anamkabidhi mwenzie. Gari inafika mwisho wake, yani hapo posta, tunachukua boti, tunaondoka kwenda Zanzibar. Hatuendi na gari la matairi manne.
Umeona ule upaa wa Gamondi?
Umeona? Umeona?
Hawana hela.
Gamongo umemwona?
Umeona?
Hawana hela.
Hawana hela Yanga.
Mechi zake hizi kwanza ngao ya jamii
Nisikize nikwambie.
Tanga.
kipimo.
Ngoja sasa nikwambie.
Ngao ya jamii. Kwa kile kikosi cha kwanza
Tunakwenda Tanga. Tutakwenda Tanga.
Brother.
kidogo Kinaweza kikawapa morali,
Si Yanga ile.
Si haba.
Ile ni Yanga.
lakini hiki cha pili waende wakacheze Tanga kule wakakutana na Faisal Salum.
Usajili wenu wanasema mmemchukua Onana kule.
Waende wakakutana na Faisal Salum.
Usajili wenu wanasema Onana bana, ligi ya Rwanda bana.
Onyango asubiri.
Haieleweki eleweki kule.
Nani?
Onana huyo.
Onana kwani si tumwapo lao airport. Si walikuwa wanamtaka wao.
Ligi namba 200 kwa nani?
Na nauli walituma wao.
Ligi namba 200 nasikia.
Nauli walituma wao.
Mmechukua kwa bei rahisi.
Unachukua mtu.
Wao ndio waliongea nao kila kitu, sisi tukaenda kumpola pale airport.
Sasa tunachukua MVP. Sasa kama mtu anapolo airport, huyu atauza mechi. Unapolaje airport mchezaji? Wewe utauza mechi.
Haipendi Yanga. Yanga haipendi.
Wachezaji wanakuja kwa mikataba maalum, wanakuja kucheza. Unapolo airport.
Wamemshawishi Chama,
Tuuze
Unapolo airport.
wamemshawishi Chama, wamemshawishi Chama, Chama wamemshawishi, matokeo yake hakuna lolote.
mchezaji huyo.
Sasa Chama.
Chama yuko Uturuki.
Sasa Chama.
Sasa nani unavutiwa nayo kwa usajili wa sasa?
Umeona? Hiyo ni kiukweli.
Nani?
Nani? Tutajie mmoja
Mimi
Kwenu kule.
ambao roho yako inasema
Nixon.
Yaani umenikumbusha baba, asante.
kwenye usajili.
Jamani, Miquissone karudi, mnajua?
Mpe habari mumeo.
Mnajua? Unajua
Bwana, sisi alirudi Makambo hapa.
Miquissone amerudi.
Alirudi, umeona?
Unakumbuka lile bao alokufunga FA?
Nani?
Uliwafunga goli 4.
Nani kanifunga Miquissone? Sasa hali watu waliokula hela wote si tuliwaacha.
Na timu gani ile?
Kasahau.
Watu waliokula hela wote tuliwaacha sisi. Yale tuliofungwa 4-1, Morrison anasusa.
Yaani nakwambiaje magwala hawa
Na timu iliyouzwa.
Timu ile siliuzwe.
msimu huu wote vitambi vitaisha.
Wewe unafanya vipi bwana?
Ubingwa mnauchukua kweli?
Nisikilize brother.
Wote vitambi vinaisha hawa.
Ujue leo kafungwa Kaizer Chiefs leo. Hajafungwa Mpolipoli FC.
Hawana jipya.
Leo kafungwa Kaizer Chiefs leo.
Kwanza tajiri wao hana pesa.
Leo kafungwa Kaizer Chiefs ujue.
Hivi unajua kwamba mashujaa hapo kwenye ligi kuu walishakuwa
Mashujaa na wajua na wanawasubiri sana Yanga, walikuwa wanawataka sana kwa kikosi hichi.
Wamepanda kwa ajili ya Yanga.
Mashujaa atakuwa yuko juu kwa Yanga.
Shida mtaipata nyinyi.
Bwana mume mke kasema leo hamjajaza kwa sababu ya viingilio juu.
Wewe Skudu nawe.
Wewe una shida iko wapi leo Yanga hajajaza uwanja?
Jamani, sikilizeni nikwambieni, tunaongea mambo ya msingi.
Ndio.
Wife kasema hatujajaza kwa sababu kiingilio kipo juu. Hili swala sio la uongo, hili swala sio la kutetea, hili swala sio la kupigia kelele.
Ndio.
Kiingilio kikuu kidogo, labda kwa mimi naweza nikajiweza nikaingia kwa shilingi 10,000 hadi kwa shilingi 40,000. Kiingilio ni kikubwa kusema kweli. Sisi kuna watu tumewaacha majumbani kibao, walikuwa wanataka kuja kushuhudia timu yao Mwananchi leo. Shilingi 10,000 ni hela kubwa sana unajua.
Ndio.
10,000 kama kiingilio shilingi 3,000 au shilingi 4,000, mtu ana uwezo kupata nauli na kula hata chips kavu na maji uwanjani. Ina maana wewe ukija na shilingi 10,000 kuangalia mpira ni sawa uje na 20,000 mfukoni.
Ndio.
Sasa shilingi 20,000 kuna mama anaenda kucheza vikoba, hela ni kubwa sana. Watu wanaipenda timu yao. Hii leo ni sikukuu, ilibidi kiingilio kiwe 3,000 mpaka 5,000. Hii ni ushauri kwa viongozi wetu. Sisi wote ni Yanga tunaipenda. Tumenunua jezi hizi shilingi 40,000. Umeona bwana, kama hiyo tunaipenda timu. Ina maana kwamba hadi hapo unavyotuona hapo tumetimiza shilingi 80,000 mimi na wife. Hichi kiingilio tushawa support katika jezi. Yaani hela sisi tushaziingiza katika jezi. Leo katika burudani ingibidi iwe 3,000 ama 5,000 ili mtu aje na shilingi 10,000 apate na nauli ya kurudia nyumbani. Kusema kweli hichi kiingilio ni kikubwa.
Kimekuumiza sana.
Kimeniumiza sana, hichi kiingilio ni kikubwa. Umeona?
Sisi tunawashukuruni sana. Tarehe 6.
Tushukuru, tushukuru, tushukuru.
Tarehe 6 mageti saa 6 yote yamefungwa, uwanja umejaa.
Tushukuru. Bwana, umesikia?
Lala geti.
Tarehe 6 hawa
Sisi hatuna mbambamba.
wenzetu mimi nasiwafurahia wao.
Sisi hatuna mbambamba wewe.
Hela ya chapati unaingia uwanjani.
Sisi hatuna mbambamba.